Vipi? Ni siku nyingine kabisa wanangu, nataka tupate angalizo kwa sababu Jumamosi ya michuzi huwa inakuja na masikitiko always. Jumamosi haijai kuwa nyepesi kwa mtu yeyote, huu ndo ukweli. Jumamosi huwa inakuja na kilio. Sasa leo niko na wanangu, wachambuzi wanangu wa Dodoma. Wachambuzi wengine leo walikuwa bize kidogo, kwa hiyo sijapata wasaa wa kuonana nao. Leo niko na hao wanangu wengine, then kesho nita move to Dar es Salaam, na nadhani nikifika Dar es Salaam nitawatafutia tena wachambuzi wengine ili tuweze kupata mwanga wa game mbalimbali. Ni Jumamosi ambayo waga inakujaga na machaguo tofauti tofauti, wengine watakula, wengine watalia. Huo ndo ukweli usiopingika. Sasa nataka tujue sababu ya kwa nini Jumamosi huwa inakuja na machaguo mawili, kilio na furaha kwa pamoja. Niko na wadau wangu wa soka, wachambuzi wa soka wanaolijua football vizuri kabisa wa kitaa. Inakuwaje brother?
Ah, kama kaa.
Unyama Kwa vipi mwanangu?
Oh, no. Oh, safi sana.
Kama kawaida.
No.
E bwana, nitaanza na kushoto nitamalizia na kulia kama kawaida yangu, lengo tu tupate mwanga. Inakuwaje mwanangu, kwa mara nyingine tena?
Ah, kama kaa.
Unyama.
Ushindi.
E bwana, mimi natamani kujua kwa nini Jumamosi huwa inakuwaga ya kitofauti kabisa. Watu wengi huwa tunalia Jumamosi, na wakati Jumamosi ndio waga siku ya game nyingi.
Yaani mimi nachokiamini cha kwanza mwanangu Mwaki, Jumamosi mara nyingi waga tunachanganyikiwa kwa sababu games zinakuwa nyingi.
Games zinakuwa nyingi, ndio maana watu wengi huwa tunashindwa kufanya manake machaguo.
Yaani wingi wa game ndo unatufanya watu tunashindwa kuelewa tumchukue yupi tumwache yupi. Si unanielewa eh? Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Ndio.
Sababu unakuta kuna game zaidi ya 10 ndani ya siku moja. Unajua Lakini mara nyingi unataka game zote 10 upite nazo.
Ndio.
Da, kwenye ubashiri mzee inakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Hauwezi ukaenda direct kabisa kwenye game zote 10. Ila Kimsimamo zaidi inabidi uchukue game zako kadhaa ndo ambazo zitakuwa nini kwenye mkao.
Ukazipatia zote.
Na kingine ndani ya hizo game 10 huwaga kunaingiaga na shetani la tamaa. Yaani lazima tamaa iingie kwa sababu unaamini kila game inaweza ikatoa. Wakati huo sio kweli katika kubeti. Mimi nachoamini, chukua game zako chache katika 10, wewe chukua zako hata game 3 4. Tia pesa ya kutosha, odds chache hela nyingi, unachukua mpunga.
Ni kweli kabisa. Na jana naona umepiga 600,000 kwa sababu ni kampuni tofauti na mimi nao ulitangaza. Basi mwanangu, inabidi kwanza uhamie Sokabeti. Si unajua Sokabeti ndo chimbo la odds mchele. Na posho yangu hapo kwako mwanangu.
Hakika.
Umechukua jana 650,000.
657.
57.
657.
Nakubali tajiri. Nakubali. Kwa leo, kwa kesho hiyo ambayo Jumamosi hii, wewe unaona ni game gani ambazo wewe unatamani kuzibetia yani?
Yaani kwa mimi yani na ujuzi wangu ambao naamini ni ujuzi, kwa sababu kitu chochote ambacho kinakuingizia pesa huo ni ujuzi.
Ni kweli.
Yaani kama fundi seremala anachukua mbao anaibadilisha na kuwa furniture na mtu anatoa pesa, huo ni ujuzi. Ndio mimi ambapo nahamisha mawazo yangu ya kimpira na ugeuza na kuwa mkeka, kwenye mkeka napata pesa. Huo mimi ndio ujuzi wangu. Na mara nyingi mimi nachokiamini timu za Uingereza mimi si uwaga sipendagi sana. Mimi mara nyingi napendaga UEFA then na ligi ya Hispania. Umeona Ya, mimi naamini kule kuna magoli mengi sana.
kwa ajili ya magoli au nini? Kwa hiyo game unaweza ukanipa kwa haraka haraka game ambazo kesho unaamini ambao ndio Jumamosi hiyo tulivu ya michuzi, unaamini kutatokea magoli mawili mawili tu, ambazo unaamini kwa siku ya Jumamosi magoli mawili hayawezi kukosekana. Unaweza ukaniambia hizo timu?
Kwa maono na mitazamo yangu, sababu ligi ya Hispania sasa hivi ilipofika ushindani ni mkubwa. Tena sana sana ukiangalia zile timu tatu za juu, Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid, si ndio? Ushindani pale ni mkubwa sana. Na hapo ukija kuangalia katika mechi za kesho, Atletico Madrid anaingia uwanjani akiwa nyumbani, si ndio? Wakati huo naye Real Madrid kesho anaingia uwanjani lakini yeye yupo ugenini. Gap lao la pointi sio kubwa sana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hizi timu lazima zipush zipate magoli mengi. Kwa hiyo mimi naamini kwenye game ya Atletico Madrid, Atletico Madrid kwanza anampa uhakika wa kushinda 100% na atatoka na magoli kuanzia mawili na kuendelea.
Kwa mimi,
Lakini kwa mtazamo wangu na mwenendo wake Atletico Madrid anavyoenda, huaga na rate kubwa sana kuhusu magoli. Kwa hiyo kwa wale ndugu zangu wa kubeti, kwa namna yoyote game hiyo magoli mawili inayo, hata goli tatu zinaweza zikafika.
Ila kwa usahihi kabisa bila tamaa, goli mbili na kama vipi alindwe.
Tulichokizungumzia kuhusu issue ya tamaa ndo hapo sasa inapokuja. Ila ukiwa mtu sio wa tamaa, goli mbili zinakutosha. Pia unaenda kwa Real Madrid pale pia naye chuma mbili anatoa.
Lakini kwa wale wenzangu wenye tamaa ambao tunapenda odds mlima, pale kuna chuma kuanzia tatu na kuendelea, tatu mpaka nne. Mimi naziona kabisa Hizo ni tamaa.
Hizo ni tamaa sasa. Unaziona lakini wewe sio
Eh, hilo ni hizo ni tamaa. Ila ukirudi sasa katika uhalisia wa kubeti, chuma mbili tu zinatosha.
Nakubali. Kwa hiyo game zako wewe umemaliza ngapi hapo?
Mimi nishakwambia ligi ya Hispania ni ligi yangu pendwa.
Magoli mawili mawili.
Magoli mawili mawili.
Unaweza ukarudia timu kwa ili watu waweze kupata mwanga mzuri, wazisikie kwa makini kabisa.
Atletico Madrid yuko nyumbani, Goli mbili zinatoka mapema sana.
Goli mbili. Ndio.
Pia Real Madrid yupo ugenini, anacheza dhidi ya Espanyol, pia naye goli mbili zinatoka.
Nakubali.
Na katika timu ambazo huaga naaminigi hazijawahi kuniangusha katika mikeka yangu ni hizo mbili.
Nakubali. Kwa hiyo umecheza na magoli mawili mawili.
Ni Magoli mawili mawili.
Ngoja tumsikilize mwanangu mwingine wa kitaa, yeye ametuandalia nini na ana precaution gani? Ni kwa nini mwanangu uko poa kwanza?
Oh, kama kawaida.
Naona uko busy kidogo mwanangu, unaangalia data, unataka uende na historical background.
Kama kawaida.
Eh bwana, unaweza ukatuambia kwa nini Jumamosi ndo aga siku ya game nyingi, but watu wengi huwa tunalia? Why?
Cha kwanza kabisa kama alivyosema ndugu yangu, umeona eh? Cha kwanza ni tamaa.
Kweli.
Ukiachana na tamaa, unakuta sasa hapo hapo kwenye tamaa unakuta mtu sasa yeye anaweka shilingi 500 anatafuta odds 50.
Ah, ni ngumu hiyo, ndio kweli ubashiri.
Kipindi hicho hicho unakuta Kanji yeye mwenyewe, wewe ulivyopanga Kanji kuna jinsi naye amepanga.
Kweli.
Umeona? Hiyo ni among the factor ambayo mojawapo inatufanya sisi tufanyeje? Tufeli.
Yeah, sure.
Umeona? Unakuta Kanji yeye kapanga hivi na wewe umepanga hivi.
Hapo sio Kanji, ni wachezaji. Kanji hana kosa, ni sisi ndo hatujui jinsi ya kunini ya kuchagua machaguo sahihi.
Umeona? Ndio.
Twende direct, umetuandalia game gani kwa siku ya Jumamosi?
Mimi sina baya kamkubwa.
Ambazo unahisi katika uchambuzi wako zinaweza zikatoa magoli mawili.
Yaani
Twende straight, au unaweza option gani ambazo yani wewe huwa unazitumia?
Cha kwanza kama kawaida Liverpool.
Lazima atoe kamba mbili.
Sio mbili, ni tatu.
Okay, mimi kwa wawekezaji hapo nawaambia kuna watu wengine hawajui nini maana ya ubashiri, wanakuja kwa miemko tu hapa, watataka kuweka kamba tatu, weka kamba mbili kwa ubashiri, kwa sababu sisi wenyewe hatujui kitakachotokea, tunafanya kuchambua kwa jinsi tunavyojua football.
Yani
Kwa hiyo game ya Liverpool maanake hapo unaiona inaweza ikatoa kamba mbili, pia inaweza ikatoa nyaunyau. Huo ndo ukweli. Twende timu nyingine. Kwa nini kwanza kamba mbili Liverpool?
Bournemouth hawezi akakubali nyumbani hapa asipate goli.
Ni kweli.
Yaani Bournemouth lazima apate goli Na ni mbishi haswa.
Na ni mbishi kweli. Kweli.
Liverpool anaongoza lakini hatokubali apigwe chuma akaushe.
Kweli,
Ni ngumu mno.
Ni kweli.
Kuna wale wanetu wale wa Newcastle wale. Newcastle lazima kina Gordon, kina Isak wafanye mambo yao kama kawaida.
Kwa pale kuna kamba mbili tena kwenye game ya Newcastle.
Yani Ni pai hiyo, ni formula tayari kama kawaida.
Kamba mbili.
Kamba mbili.
Unaziona hizo.
Hizi hapa hizi.
Lakini wawekezaji kumbuka, kunaweza kukatokea nyau nyau. Au ndo wachezaji bana. Nikikumbuka game ya Braga na Lazio jana imetulaza na viatu. Dakika ya 6 kamba moja imepigwa na Braga, watu ni umo tu, tukajua tayari tumeshachukua mchuzi. Full time under ya 1.5 inauma sana. Game nyingine mwanangu, unaofikiria inaweza ikatoa hata kamba moja?
Game nyingine ni game ya Bayern Munich na Holstein.
Hiyo ni kamba mbili za uhakika kabisa, Uhakika kabisa.
kama kawaida. Na Musiala kashaongeza mkataba.
Nakubali. Kwa hiyo Jumamosi ni ya kuchagua timu zako sita au tano, tena sita mbali, tano kushuka chini, then tia mchuzi.
ndio